Mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga amewataka wafanyabiashara wa dhahabu kufuata sheria, huku akisisitiza kuwa watakaohusika na utoroshaji wa dhahabu watashtakiwa.
Kama mmeamua kuingia kwenye biashara ya dhahabu, fuata sheria zinazounda kazi hiyo. Kwa hiyo nikupe onyo kwamba mfanyabiashara yeyote aliyeamua kuwa middleman, broker wa kununua madini hapa na anapeleka kwenye soko kuu pale mkoani, basi fuata sheria. Nikisikia tena, bwana meneja, nikisikia tena kuna mtu amefanya hivyo, huyo tutamkamata kwa uhujumu uchumi, tutakukamata. Kwa hiyo naomba niagize yafuatayo. Kuanzia leo hapa kwenye fenzi ndipo ambapo tutachomea dhahabu yetu. Vyombo vyangu vya ulinzi vya usalama na kile chombo cha siri tulichokiunda, hakikisha hakuna mchomaji wa dhahabu nje ya eneo hili. Uchomaji wa dhahabu wowote utafanyika hapa, na baada ya hapa itakuwa registered, ataelekea kuuza huko, apate pesa zake, apate mamilioni yake, na sisi serikali tupate kodi yetu. Sisi tunachotaka ni hicho tu. Hatuna habari umepata kilo 15, umepata kilo 20, hatuna habari na fedha zako, maana hiyo ndio haki yako wewe. Ila sisi tunachotaka kile kipande cha kodi ya serikali.
Kwa upande wake, afisa madini mkoa wa Simiyu amesema asilimia 70 ya dhahabu inatoroshwa, huku wafanyabiashara wakizungumzia bei ya sokoni.
Kwa zaidi ya asilimia 70 ya dhahabu nina imani kwamba inatoroshwa na hawa wananchi walioko mbele yako hapa. Wananchi, naendelea kuwasihi tujitahidi kuwa wazalendo, tuwe wazalendo wa mkoa wetu. Dhahabu inayozalishwa mkoa wa Simiyu inapaswa kuwezesha wananchi wa Simiyu, hasa wananchi wa Simiyu na mkoa kwa ujumla. Lakini utajikuta kwamba dhahabu inazalishwa Simiyu, lakini inaweza enda kuuzwa kwenye mikoa jirani. Na ambaye zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lisha waelezea hawa wananchi, kama mtu una dhahabu yako unataka kupeleka nje ya mkoa wa Simiyu, kwa maana bei zetu haziridhishi, njoo tukupe kibali. Lakini Mheshimiwa, wananchi hao sijui ni wakaidi, si ni waiteje, kwa kweli hawana ushirikiano kabisa.
Bei iko juu na Mwanza na Musoma. Kwa Simiyu bei iko chini, ndio maana watu wanatorosha madini wanaenda kuuza Musoma, Mwanza na sehemu zingine.
Tufanye kitu kimoja, watu wa mbele watakiwa waangalie soko la Bariadi Simiyu ili kusudi waweke bei ilingane na ya sehemu zingine. Ndio changamoto inasababisha kufanyaje kutoka madini kwenda sehemu zingine.
Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki, Kahama TV.